Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Tuko Kindumbuni hapa katika eneo la Likoni na tuko hapa kwa minajili ya kufikisha amana ambayo ni shilingi 100,000. Shilingi 100,000 hii imetoka kwa mama yetu katika eneo la Ganjoni, alinipatia akasema amana hiyo imetoka kwa watoto wake, lakini inshallah nitakaporudi tena nitakonfirm zaidi, yani majina yao, ingawa hawataki kutajwa majina yao, hawataki kutajwa majina yao. Basi twamwambia mama yetu ambaye aliweza kunipatia pesa kama hiyo hapo Ganjoni, karibu na nyumba au opposite na nyumba ya spika wetu wa kaunti ya Mombasa. Mwenyezi Mungu akubariki mama yetu, wewe na watoto wako wawili hao ambao ndio waliokupatia pesa kama hiyo ili tuziingize katika msikiti kama huu. Na kama unavyoona tayari pesa ishaanza kufanya kazi, kwa sababu tayari nilikuwa nishaituma kwa Sheikh wetu Sheikh Juma. Kwa hivyo hii kazi mnayoiona hapa imepitia pesa kama hiyo na kazi inaendelea inshallah. Asalamu alaykum. Mambo sawa? Na kama mnavyoona hapa ujenzi unaendelea vizuri, na pia
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kazi inaendelea na hii ni kutokana na pesa tulizopokea kutoka kwa ndugu yetu Abu Shuraim. Alhamdulillah, ametupatia shilingi 100,000 pesa ya Kenya. Tumeipokea na hii ndio inayofanya kazi ya mawe na kazi ya simiti na mafundi. Na biidhnillah tutaendelea kuendelea katika kujenga jengo hili mpaka likamilike, Mwenyezi Mungu akipenda.
Basi kile ambacho nitakiomba kwenu nyinyi ni kuwa tuhakikisheni hii kazi isisimame. Ujenzi wa shilingi hiyo 100,000 haujamalizika, mshatuma pesa nyingine ili upate kuendelea ujenzi na jengo lipate kukamilika. Tutafurahi zaidi. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaa, ni msikiti. Ukituma pesa yako kuingiza hapa, umeingiza kwenye jengo la Mwenyezi Mungu, umeingiza kwenye msikiti. Kesho watu wa maeneo kama haya ambao hawana msikiti watakuwa wakijifahiri, watakuwa wakifurahia kuingia katika msikiti kama huu. Hivi sasa hakuna msikiti katika maeneo kama haya, msikiti ndio huu hapa. Sasa ili watu waweze kuingia katika msikiti, ni wewe na mimi tushirikiane na tuweze kutuma michango na tuweze kulikamilisha jengo kama hili la msikiti. Asalamu alaikum. Wale wanaoungana na sisi wote hatuna cha kuwalipa. Wale wanaoungana na sisi kwa minajili ya kuweza kufanya mambo kama haya mazuri hatuna cha kuwalipa. Na tulisema hapo awali ya kwamba hili jengo la nyuma limekamilika la wanawake, na alhamdulillah jengo la wanawake limetimia, na alhamdulillah jengo kama hili linatumika kwa kuswaliwa na wanawake na pia kufanyia madarasa. Kwa hivyo kama mnavyoona, kwa hima ya watu wanahamu watakuingia katika msikiti wao, eneo hili hili la wanawake tayari wamelifanya ndio eneo la kuswalia wanaume. Kwa hivyo wanaume wanaswali hapa, wanawake wanakuja tu kufanya darasa. Kwa hivyo tuchangieni kwa haraka haraka ili jengo la mbele likamilike la wanaume, wanawake wao wawe ndio watakuwa wakiswali katika eneo kama hili la nyuma, na pia waweze kufanya durusi zao. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.